Gospel Time, shamra shamra hizi za kumsifu Mungu zinatokea katika kanisa la Christ Followers Pentecost Riverside Ubungo kwa mchungaji Imani. Fuatilia. Mtumishi wa Mungu Apostle Samson Simon baada ya kualikwa amefika eneo la tukio na kuachilia ujumbe wa Mungu unaosema watapigana nawe lakini hawatakushinda. Mtumishi wa Mungu huyo anatokea kanisa la Sinai Missions International, matawi ya Sinai Pentecostal Center, ofisi ya Askofu Edward Amos Kalinga, Kimara Temboni, jijini Dar es Salaam. Fuatilia yaliyojiri leo Gospel Time.
Nimeshajua wewe mwanangu ni mhubiri wa kimataifa, ndio maana unamsumbua. Anza maombi ya mfungo, mwambie haleluya, chochea karama iliyoko ndani ya mtoto wako, chochea karama iliyoko ndani ya mjukuu wako, chochea karama iliyoko ndani ya binamu yako, mtoto wa binamu yako. Kama unaona umeokoka na bado anafuatiliwa, kuna kitu kikubwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Chapia Yesu makofi tena. Kikuu, apate diploma, apate masters, ile silaha maadui walioiandaa, Bwana anasema haitafanikiwa. Magonjwa ambayo shetani amekuwa akiyatumia ili kuvuruga saikolojia yako wewe, amekuwa akimtumia mtoto wako wewe ili avuruge maisha yako ya wokovu, ili uone kwamba hakuna Mungu. Kuanzia leo hiyo silaha haitafanikiwa. Na hili ni neno analosema Bwana wa majeshi aliye mbinguni. Kuna watu wakiachwa na wachumba wanaacha Mungu. Mchumba amekukuta na Mungu wako, unamwachaje Mungu? Wewe nini bana? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akiachwa na mke anamwacha Mungu vipi? Sasa Mungu Baba, mke wangu aliniacha, nitakutumikiaje? Utamtumikiaje nini sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze, Yesu alikupenda ukiwa peke yako. Nataka nikueleze, mbinguni utaenda ukiwa peke yako. Mke wako hatakuwepo hapo, mtoto wako hatakuweka hapo, baba yako hatakuwepo hapo, bibi yako hatakuwepo hapo. Utaenda wewe peke yako. Kama ni kukutana, pita njia hii, tupite hii, tukutanie mbinguni mwana wani. Nami niko hapa, kama kuna jirani yoyote ambaye hajaokoka ajisalimishe kwa Yesu mara moja, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana hii ndio kazi ambayo Mungu alimpa Yeremia, na Yeremia wa leo ni mimi na kanisa lililoko eneo hili. Njoo kwa Yesu kabla hujafa. Hili eneo limeshatakaswa kwa damu ya Yesu, na anayepita hapa mchawi yoyote yuko chini ya milki ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mlozi yeyote, mganga yeyote yuko eneo hili, yuko chini ya milki ya Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana lazima sasa ahame katika ulimwengu wa roho, anaingia katika ulimwengu wa mwili ili kukutetemesha. Haleluya! Ukiona vita imehamia mwilini, jua rohoni ameshindwa. Jua ameshindwa. Jua ameshindwa. Haleluya! Yeah. Hawakuwezi, hawakuwezi. Mungu akamwambia Yeremia, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Kuna mtu amekuja kanisani, lakini akitoka nje watu marafiki zake wa karibu wanamwambia wewe ni mshamba. Waambie nyinyi ndio washamba msio na Yesu. Maana mtu aliye na Yesu anayo nguvu. Mtu aliye na Yesu ana kitu cha thamani kuliko vyote. Ameletewa utimamu. Utimamu ni utakatifu.
Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako, Mungu anakujua. Haijalishi unapitia wapi, haijalishi watu wanasema nini juu yako, lakini Mungu anakujua. Mwambie Mungu anakujua. Ulipokuja hemani wewe, nikueleze, ulikuja mwenyewe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Adui kazi yake ni kuvuruga mipango, ili ni kukamata fikra, ili usiweze kujua kwamba kuna kitu Mungu amekupatia cha thamani kuliko hiyo pesa unayoitafuta, kuliko mali unazotafuta, kuliko hao watoto unaoona umuhimu sana. Kwa hiyo moyo wako unatakiwa uweke kwenye kazi maalum ambayo Mungu amekuita. Haleluya, haleluya. Mtu yoyote asikudanganye, mtu yoyote asikuhamishe fikra zako katika malengo ya Mungu kukuumba wewe. Asikuhamishe, asikuhamishe kuhusiana na fedha, kuhusiana na kazi, kuhusiana na mambo yoyote yale ya dunia hii. Mtu yeyote asikuhamishe, na shetani asihamishe fikra zako za sababu na kusudi ya Mungu kukuumba wewe hapa duniani. Usikubali hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nimetumwa na Mungu nikuambie ya kwamba tabia ya Mungu ni kumtakasa mtumishi wake kabla hajatoka katika tumbo kwa ajili ya kazi maalum. Haleluya. Na Mungu amekuleta hapa, amekutakasa, ndio maana amekuweka kwenye kitengo ulichopo sasa hivi. Kama wewe ni shemasi, Mungu alikujua kabla. Haleluya. Kabla hajatoka tumboni alikutakasa. Leo nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye amepewa huduma na Mungu lakini anasita kwenda. Amepewa huduma na Mungu lakini anaogopa kufanya. Bwana anasema leo anakujua kabla hajakuumba kwamba utakuja duniani, atakuweka Tanzania, alafu atakupatia huduma hiyo, alafu utaenda kuhubiria watu waje kwa Yesu kupitia huduma hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anakujua kabla hajakuumba. Haijalishi wanadamu watasema nini juu ya maisha yako, juu ya hiyo huduma ulionayo, juu ya wito ulionao, lakini kabla ya kuumbwa na Mungu alikujua, ndio maana alikuleta duniani. Bwana Yesu apewe sifa.